Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Ni kwenye channel yako pendwa siku zote, channel moja tu ya Masesyo Online TV ndio utapata hizo update zinazo trendi. Na pia kama mtu wangu wa nguvu, leo nimekuletea habari moja konki moja fire kuhusiana na msanii Alikiba RK King Music au Alikiba Official Kiba. E bwana, mkali wa kadogo, tunatambua mzee ambaye hapendi promo, yani hapendi kujishughulisha na mambo ya promo au kukipa kitu anachokifanya promo ni yule yule Alikiba. Tunajua lebo yake ya King Music imetoa ngoma ambayo inatamba sana mtaani na ina bang bang na make headline ambayo inatambulika kwa jina la Lumba, ambayo ni ngoma ambayo ina trend na ku make headline. Alikiba anasemaje? Anasema huwa sina kawaida ya kutengeneza ngoma zinazofanana. Unaweza kuweka ngoma yangu ya kwanza mpaka ya mwisho, hamna inayofanana. Ya sasa hivi, na ukisikiliza huwezi kusikia inafanana na nyingine, kwa sababu kikawaida huwa siwezi kuimba kitu ambacho nishawahi kuimba au kupita kwenye njia ambazo tayari nishaipita. Hayo maneno ambayo anasema King Kiba, Official Kiba, anasema siwezi kurudia ngoma ambayo nimeandika au kurudia mashairi niliyoandikaga mwanzoni. Na DiamondPlantinumz, mshabiki wake Mr. Me 77 anasema jamaa yanamuumiza sana mafanikio ya DiamondPlantinumz. Interview nzima anamzungumzia DiamondPlantinumz kwa sasa, hata Mbosso anamshinda kwa kutengeneza hit song, yani Mbosso anamzidi viewers. Jamani, anazeeka vibaya, ila sio mbaya, atabaki kuwa legend. Ya ni maneno ya shabiki wa Diamond akimdisi Alikiba akisema Alikiba ana njaa sana, anazeeka vibaya, kwa hiyo atabaki kuwa legend na Mondi atabaki kuwa juu. Na kama tunavyojua maneno, nataka nikuletee neno moja, nasema Official Shetta aliandika kwenye IG yake na kusema usisahau kuwa mafanikio yanaanza na wewe, yani mafanikio daima yanaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo win bado kidogo tu malengo yatimie, tukomae dada usichoke, wala kaka usichoke. Ni maneno Official Shetta akisema tusichoke, tufanye kazi, tuache kulegalega. Mziki ni maisha, mziki ni tamaduni, mziki huzungumzia hisia, pia mziki unaunganisha makabila, nchi, hata lugha zao. Mziki huwa ni dawa. Ya ni maneno ya msanii mkubwa hapa Bongo.